Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tupo katika kuendeleza silsila ya darsa zetu, katika pati iliyopita na katika darsa iliyopita tulielezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Waqi'a. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida ambayo inapatikana katika Suratul Rahman. Ar-Rahman allama al-Quran. Sura hii Bwana Mtume anasema wa idha kutibati wa muhita bima'i tahira wa sharibati azalat maradhi tuhali. Mtume anasema sura hii utakapoiandika kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukaitia katika chombo cha maji, maji yaliyokuwa tahara, kisha washaribati, kisha mtu yule akayanywa maji yale, basi azalat maradhi tuhali, mtu kama anaumwa na maradhi ya moyo au wengu, basi yataondoka maradhi hayo. Utakapoiandika Suratul Rahman kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukaitia katika maji, kisha maji yale ukanywa, basi mtu mwenye maradhi ya moyo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala yataondoka yote. Utakunywa kwa muda wa siku 7. Lakini pia faida ya pili, wa in kutibat ala haitu baiti, sura hii ukiiandika katika ukuta wa nyumba yako, basi munia minhu alhawam, nyumba yako itasalimika na maradhi, nyumba yako itasalimika na majanga na mabalaa. Inawezekana ikatokea misukosuko katika mtaa, lakini nyumba yako kama umeiandika Ar-Rahman kwenye ukuta, basi nyumba yako itasalimika na mabalaa yote. Ndio akasema wa in kutibat ala hait baiti, sura hii ukiandika katika ukuta wa nyumba yako, basi munia minhu alhawam, nyumba yako itasalimika na mabalaa na majanga yote yanayotokea katika mitaa yako. Kwa hizi ndo faida ambazo zinapatikana katika Suratul Rahman. Ukiandika kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukaitia katika maji, yale maji yake ukimpa mgonjwa mwenye maradhi ya moyo, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala maradhi yake yote yanakwisha. Na sura hii ukiandika kwenye ukuta wa nyumba yako, basi nyumba yako itasalimika na mabalaa na majanga na maafa yote katika ulimwengu. Haya ndio mambo ambayo yanayopatikana katika Suratul Rahman. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika darasa zinazokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.